Sijaona mimi Mungu ananiletea bwana. Nyie kila kitu Mungu, Mungu, mimi sijamwona analeta. Innama utituhu ala ilmin indi, hakika hizi neema mnazoziona nimezimiliki zote hizi nimezipata kwa elimu nilionayo. Sijaona mimi Mungu ananiletea bwana. Nyie kila kitu Mungu, Mungu, mimi sijamwona analeta. Maneno haya yanazungumza Karun. Katika baadhi ya riwaya, hasa ukiangalia katika Tawdihul Jalalaini inayoitwa Hashiyatu Sawi ya Imam Ahmad Muhammad Sawi rahimahullah, anasema kazungumza maneno haya asubuhi, usiku, siku ile ile usiku wake sasa Mungu anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye Karun na mali zake zote na jumba lake tukadidimiza ardhini flat. Hakuna Karun, hakuna mali za Karun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, endapo mtanishukuru nitakuzidishieni, lakini mkinikufuru mkajiona mmepata kwa uwezo wenu, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali, hamuiwezi. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, ni vyema tukiwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema zote anazotuneemesha kuliko kumkufuru Mwenyezi Mungu kujiona sisi tumepata kwa uwezo wetu na ujanja wetu na ujuzi wetu. Nacho hicho ndo kibri. Kiburi ni kibaya, tena hata ukiwa na elimu itakupotea. Kaahidi Mwenyezi Mungu, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitawaepushia kuzifahamu na kuzizingatia aya zangu wale wanaofanya kiburi katika ardhi bila haki. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu inampotea kabisa elimu, akawa sasa anazungumza vitu vya ajabu ajabu. Basi Mtume sallallahu alikula tende, ile tende kamkwama koni kwake, Mama Aisha akampa maji, Mtume sallallahu akanywa ile maji, basi ile tende ikateremka vizuri koni kwake. Kwa hivyo kukwamwa na tende ni sunna. We mzee, we hatari sana, yaani huna la kuongea, unakwenda kuongea vitu havieleweki. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Watukufu wa Islam, la yadkhulu aljannata man fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna kijipunje kidogo sana chenye uzito wa mdudu chungu cha kibri. Yaani wewe ukiwa na kibri, hata kama kijipunje chenye uzito wa sisimizi cha kibri, uingii peponi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atutakase nafsi zetu na viburi na husda. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe Waislamu safi. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyoka, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.